Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Buriani Balozi Mahiga, mchango wako tutauenzi daima. Wanadiplomasia waendelea kumlilia Balozi Mahiga. Walinda amani wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini wakarabati barabara jimboni Upper Nile, Sudani Kusini. Na leo mashinani tutakwenda Syria kumsikia mtoto mmoja mkimbizi mwenye umri wa miaka 12 anayezungumza kuhusu wasiwasi wake juu ya virusi vya korona. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Mei 4 mwaka wa 2020. Mwenda zake Balozi Augustine Mahiga aliaga dunia mwishoni mwa wiki iliyopita nchini Tanzania, ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwa nchi yake na Umoja wa Mataifa. Alikuwa pia mchapakazi hodari na aliishi na kufanya kazi vizuri na watu mbalimbali. Baada ya taarifa za msiba wake ambao bila shaka umeacha pengo lisilozibika nchini Tanzania, jumuiya ya kimataifa imetuma salamu za rambirambi, huku nchi wanachama wakisema mchango wake utakumbukwa daima. Hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, aliyepokea salamu hizo ni mwakilishi wa sasa wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, Balozi Kennedy Gastorn.
Msiba wa Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga ni pigo kubwa sana kwa dunia nzima kwa ujumla. Alikuwa mwanadiplomasia nguli asiye na mashaka. Tumepokea salamu tele za rambirambi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, mabalozi wengi wanaowakilisha nchi zao hapa Umoja wa Mataifa, pamoja na wanadiplomasia wengi waliowahi kufanya kazi na marehemu wanamkumbuka na wanaukumbuka sana uzoefu wake kidiplomasia. Alikuwa pia ni mzalendo wa kweli. Mfano, alipokuwa hapa kama mwakilishi wa kudumu wa Tanzania Umoja wa Mataifa, alifanya mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuanzisha na kuimarisha idara ya Kiswahili hapa Umoja wa Mataifa. Pia alisaidia sana ushiriki wa Tanzania katika ulinzi wa amani duniani. Wakati Tanzania ilipokuwa mjumbe sio wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, alikuwa na ushawishi mkubwa katika maazimio mengi ikiwemo utatuzi wa migogoro ya kisiasa hasa katika nchi za Maziwa Makuu, pamoja na kuanzishwa kwa tume ya ujenzi wa amani. Kiujumla, hapa Umoja wa Mataifa marehemu alikuwa anaheshimika sana kutokana na weledi wake katika kazi zake.
Tukisalia na msiba wa Balozi Mahiga, kwa watu waliofanya kazi kwa karibu na Balozi Mahiga wakati wa uhai wake, wanasema alikuwa mfano wa kuigwa na wanajivunia sana kumfahamu. Ahimidiwe Olotu kutoka kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini DaresSalaam nchini Tanzania ana taarifa zaidi.
Miongoni mwa watu hao waliowahi kufanya kazi na mwenda zake Balozi Mahiga ni aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Tuvako Manongi, ambaye anasema asilani mchango wake hautosahaulika si tu kwa Tanzania, hata kwenye Umoja wa Mataifa, lakini pia katika idhaa ya Kiswahili ya umoja huo.
Ni kweli Balozi Mahiga atakumbukwa na watu wengi, lakini kwa wale tuliobahatika kufanya kazi chini yake ama pamoja naye katika Umoja wa Mataifa tutamkumbuka kwa mambo makubwa, nadhani labda mambo 6 ama 7 hivi. Kwanza, nadhani itakubalika, inaeleweka kwamba kwa upande wa kukuza lugha ya Kiswahili katika Umoja wa Mataifa, Balozi Mahiga alijitahidi sana kuimarisha kitengo cha idara ya Kiswahili, hasa kwa kuhakikisha kwamba kinapata bajeti stahili na bajeti inayojitegemea. Lakini pili, alihimiza sana kupanuliwa kwa na kuongezwa watangazaji kutoka nchini ama nchi zinazoongea lugha ya Kiswahili.
Balozi Mahiga pia ameacha alama isiyofutika katika masuala ya amani ya Umoja wa Mataifa.
Tatu, ni kweli Balozi Mahiga alisimamia sana kupanuliwa na kuongezeka kwa ushiriki wa jeshi la wananchi wa Tanzania, yaani TPDF, katika vikosi vya ulinzi vya Umoja wa Mataifa. Nne, itakumbukwa kwamba Balozi Mahiga alikuwa mwenyekiti mwenza katika kuunda chombo muhimu sana cha Umoja wa Mataifa cha kukuza amani katika nchi zenye migogoro, chombo kinachoitwa Peace Building Commission. Chombo hiki kilianzishwa mwaka 2005 kama chombo maalum cha kuishauri Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu migogoro mahala popote pale duniani, na Balozi Mahiga ndiye aliyekuwa mwenyekiti mwenza katika kuanzisha chombo hicho.
Tano, vile vile ni muhimu kukumbuka kuwa Balozi Mahiga alikuwa chachu kubwa sana katika kubadilisha dhana ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa inatawala wakati huo, kutoka kuwa vikosi vya kusimamia utekelezaji wa amani hadi vikosi vinavyoweza kupambana na kudhibiti vikosi vya waasi wanaovunja amani. Hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho hata mwishoni kilisababisha kuvunjwa ama kupigwa na kushindwa kile kikundi cha M23 nchini DRC.
Na katika Umoja wa Mataifa hakuwa balozi tu, alishika pia nyadhifa mbalimbali.
Sita, itakuwa ni kwamba Balozi Mahiga ameutumikia Umoja wa Mataifa kama mwakilishi wa nchi wa shirika la wakimbizi kule India. Ameshashiriki kuwa mfanyakazi wa shirika hilo hilo kule makao makuu Umoja wa shirika la wakimbizi kule Geneva, Switzerland. Na pili vile vile Balozi Mahiga alikuwa mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia.
Ama kwa hakika Balozi Mahiga mwendo umeumaliza, pumzika kwa amani.
Na punde ni mashinani ambapo tutamsikia mtoto Ahmad ambaye ni mkimbizi kutoka huko Idlib, Syria, anayezungumza kuhusu wasiwasi na changamoto zake wakati huu wa janga la corona. Usibanduke.
COVID-19 au ugonjwa wa virusi vya korona umeendelea kutikisa ulimwengu. Maambukizi yanaongezeka kila uchao kuanzia Afrika, Asia, Ulaya hadi Amerika. Chukua hatua sasa, vaa barakoa, nawa mikono kwa maji tiririka au tumia dawa za kutakasa. Epuka kushika macho, pua na midomo, na epuka kuchangamana. COVID-19 inaepukika.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Walinda amani wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS wamekarabati barabara za kuunganisha maeneo ya Bunji na Melut yaliyoko mji wa Malakal jimboni Upper Nile, barabara ambazo ziliharibiwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa. Taarifa zaidi na John Kibego.
Eneo la Koradaro nchini Sudani Kusini, katika makutano ya barabara inayounganisha miji ya Bunji na Meluti na Malakal jimboni Upper Nile, mvua za hivi karibuni zilisababisha mafuriko na barabara kuharibika. Wanawake wakiwa wamebeba mizigo mizito kichwani walilazimika kutembea ndani ya maji yenye kina kinachowafikia kiunoni, huku wakiongozwa na watu waliojitolea. Walinda amani kutoka India wakiwa kwenye moja ya vitengo vya uhandisi mjini Malakal walipowasili eneo la Koradar, walifika na kushuhudia jinsi mafuriko yalivyoharibu barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 5. Kutokana na uharibifu mkubwa, wahandisi walilazimika sio tu kukarabati barabara bali kujenga pia makalvati ili kuepusha uharibifu mwingine siku za usoni. Mkuu wa kikosi cha uhandisi cha India kwenye UNMISS, Luteni Kanali MPS Gaya amesema kuwa
In this task precisely, we
Katika jukumu hili tulikuwa na maeneo 8 magumu ya kushughulikia kuanzia mita 13 hadi mita 100. Kisha tukaweza kutumia uzoefu wetu kuweka makalvati na mabomba.
experience of putting the culverts and the hume pipes.
Jima Agoro Chai ambaye ni kiongozi wa jamii ya eneo hilo ametoa shukrani zake kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa kwa msaada wao aliyosema umefika kwa wakati, akieleza kuwa
الشارع ده كانت قطعة 7 قطعات، يمكن آخر قطعة هسه يا ده القطع الأخير ده يعني حاجة بنرجع لهم سيد الشكر والتقدير لهم شديد جدا، ده حاجة كويس جدا وده إنجاز كبير أنهم أنقذوا المواطنين شوية.
Barabara hii iliharibika katika maeneo 7 kutokana na mafuriko, na eneo hili ndilo liliharibika zaidi. Ninawashukuru kwa kukarabati barabara, ni mafanikio makubwa na wamekuja kuiokoa jamii.
msimu wa mvua nchini Sudani Kusini ambao hudumu kwa takriban miezi 6 kila mwaka huathiri zaidi maeneo ya ndani zaidi na kusababisha usafiri uwe mgumu. Kwa mantiki hiyo, Sudani Kusini bado inategemea usafiri kwa njia ya anga, usafiri ambao hata hivyo ni gharama kubwa kwa jamii nyingi.
Na sasa ni mashinani ambapo Ahmad, mtoto mwenye umri wa miaka 12 anaishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Idlib nchini Syria, anazungumza kuhusu wasiwasi wake juu ya virusi vya korona.
أنا اسمي أحمد، عمري 12 سنة. نزحنا على مخيم صرنا نازحين سنة وقضيت حياتي لاجئين.
Naitwa Ahmad. Siendi tena shuleni kwa sababu ya virusi vya korona. Wazazi wangu wana hofu, ndio maana hawaturuhusu kutoka nje. Tunatumia karatasi kutengeneza barakoa za kuvaa na pia kusambaza kwa marafiki zetu. Kwenye hema letu hatuna televisheni, umeme wala vitu vya kuchezea.
أهلنا بخافوا علينا كثير وما بخلونا نطلع برا.
Natamani nikalikutana na marafiki zangu kila siku.
اضطرينا نعمل كمامات ورقية ونعطيها لرفقاتنا.
Ninachoka kukaa kambini kila siku. Sifahamu chochote kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona, lakini naogopa ugonjwa huu kwa sababu unafanya watu wafariki dunia kama tu vile mabomu yauavyo watu.
وما
Natumaini ulimwengu unaweza Kutusaidia kumaliza virusi hivi.
من العالم أن يساعدنا مشان نخلص من هالفيروس.
Shukran sana mtoto Ahmad kutoka Syria. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Kwa niaba ya mchanganya picha Assumpta Massoi, mpiga picha Anita Ruhinda na wote walioshiriki, tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni ANOLD KAYANDA, nasema kwa heri.